Na Tume ya Maswala ya Jinsia na Usawa inashirikiana na Bunge kufanyia marekebisho sheria na sera za kukabiliana na vifaa vya mauaji ya wanawake humu nchini. Akiongea kwenye kikao cha uhamasisho kuhusu visa vya dhulma za kijinsia katika kaunti ya Migori, naibu mwenyekiti wa Tume ya Maswala ya Jinsia na Usawa Thomas Koyier alisema kwamba katika muda wa wiki 3 zilizopita wanawake 21 wameuawa humu nchini, jambo linalozua hofu kubwa endapo mauaji hayo hayatakomeshwa. Kaunti ya Migori ni miongoni mwa kaunti tano zilizo na visa vingi vya dhulma za kijinsia humu nchini, ikinakili asilimia 51 ya visa hivyo. Koyier alisema tume hiyo itazindua mipango ya kuelimisha jamii kuhusu visa vya dhulma za kijinsia. Mapema mwaka huu, kaunti ya Migori ilizindua mpango wa shilingi milioni 40 wa kukabiliana na dhulma za kijinsia na kuwapa uwezo wa kiuchumi wakazi wa kaunti hiyo.
President has formed a task force to address this matter, and us as a constitutional commission in charge of oversight of the executive, oversight of members of parliament, and oversight of the county governments, we want to work together to look at how we can best address this issue.
We have a program under our gender department that addresses gender equality, and that is what we are handling. Yesterday we had different stakeholders and we had different topics that we are handling in terms of empowerment, GBV, triple threats, FGM, all so many activities that are happening pertaining our Department of Gender. So we are liaising also with the national government to ensure that we address them effectively.